Kwa kweli siku kama ya leo si siku nyepesi, ni siku nzito na si siku ambayo ukipata nafasi ya kusimama hapa unaweza na la kuwa na la kusema. Chukua nafasi hii Mheshimiwa Waziri Mkuu kutoa pole pia kwa familia, Wanakongwa na Watanzania wote kwa msiba mkubwa huu uliotupata. Tumefikisha mwisho wa safari ya ndugu yetu ambayo imehitimishwa hapa nyumbani kwake.
Poleni sana na msiba huu mkubwa ambao umetupata. Nilipata fursa ya kuzungumza jana yale ambayo yalipaswa kuzungumza, lakini maadamu nimepewa fursa ya kusema tena leo, nirejee tena kwamba tunawapa pole sana familia ya marehemu na tunawaombea Mwenyezi Mungu awapitishe salama, na tunaamini katika kumwenzi huyo aliyelala hapa, aliyepewa heshima na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayostahili, na ninyi familia mtaendelea kumuenzi kwa sura hiyo hiyo, na sisi kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutaendelea kumkumbuka, tutaendelea kuenzi mambo mazuri makubwa aliyoifanyia nchi hii. Ndugu zangu, poleni sana na msiba huu mkubwa.
Binafsi nikiwa mwakilishi wa Mheshimiwa Rais pamoja na nyie, tunatambua sana Mheshimiwa Job Ndugai, spika mstaafu ambaye ametutangulia mbele za haki katika utumishi wake na katika kutekeleza majukumu yake ya uwakilishi wa wananchi wa Kongwa. Amefanya mengi, yalielezwa jana, mengine yamerudiwa leo kupitia wasifu wake, na katika kipindi chote cha miaka 20 ya utumishi wake sisi tumekuwa mashuhuda wa hatua kubwa zilizofikiwa za maendeleo kuanzia hapa Kongwa, lakini pia kwenye chombo alichokuwa anafanyia kazi ambayo ni chombo cha Bunge pamoja na taifa zima. Wanakongwa, hatupaswi kuyarudia aliyoyatenda, mnayafua mfahamu vizuri. Mmeshirikiana naye katika kipindi chote, nasi ambao pia tumefanya naye kazi tunatambua weledi wake, uadilifu wake, uchapakazi wake na mafanikio aliyoyapata akiwa anaongoza taasisi ya Bunge. Hayati Job Ndugai, spika mstaafu na mbunge mstaafu wa jimbo la Kongwa, alifanikiwa sana katika utendaji alipokuwa katika bunge kwa kuunganisha chombo cha bunge na serikali. Aliimarisha mahusiano mazuri kati ya bunge na serikali. Aliwezesha mipango ya nchi ambayo ilikuwa inatekelezwa na serikali kuridhiwa na chombo cha bunge katika mazingira rahisi na yenye mafanikio kwa maslahi ya Watanzania. Mheshimiwa hayati Job Ndugai alikuwa ni mwanamageuzi na mmoja wa mwanasiasa mashuhuri aliyobeba taswira ya jimbo la Kongwa akiwawakilisha Wanakongwa na mkoa wa Dodoma pia kwa ujumla wake. Kama vile ambavyo maneno yanapatikana katika Biblia Takatifu, kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 yanasema, nimepigana vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kwa hakika kaka yetu, ndugu yetu, kiongozi wetu marehemu Job Justina Ndugai, spika mstaafu, amefanya mambo mengi mema katika nchi yetu, na sisi tunao wajibu katika haya yote kuhakikisha kwamba tunaendeleza yale yote yanayoendelea kutekelezwa hapa Kongwa, lakini pia kitaifa. La pili ni kuhakikisha kwamba tunayaenzi yale yote mazuri aliyoyatenda wakati wote wa uhai wake, wakati wote wa utumishi wake, ikiwa ndio njia ya kuendelea kumwombea kwenye nyumba yake ya milele. Lakini pia tunalo jukumu kubwa sote, kila mmoja kwa imani yake, kumwombea sana hayati kaka yetu, kiongozi wetu, mpendwa wetu Mheshimiwa Job Ndugai, huko aliko, Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema. Tunakumbuka jana Mheshimiwa Rais wakati wa kuaga mwili na mpendwa wetu pale Dodoma Pamoja na kutambua kazi kubwa na alama alizoacha marehemu ndani ya Kongwa kitaifa na kimataifa, aliagiza kukamilishwa masuala yote yaliyoanzishwa na marehemu, ikiwemo agizo kwa mamlaka husika kuendeleza na kuitangaza Kongwa kama kielelezo cha makumbusho ya kupigania uhuru za nchi za Afrika Kusini. Napenda kuhakikishia wananchi wa Kongwa kuwa tutalisimamia agizo hili kuhakikisha kuwa serikali inatekeleza maelekezo yote ya Mheshimiwa Rais kwa ukamilifu.